Bana, hiyo ilikuwa ni Ruangwa kwa siku ya jana, ilikuwa ni ya moto sana sana sana, baada ya wasanii kibao wa lebo kutoka lebo ya WCB, lakini pia kutoka wasanii mastaa mbalimbali akiwemo Barnaba, akiwemo Shishi Baby, Shishi Food, lakini wakiwepo pia na mastaa mbalimbali. Hiyo performance ambayo mmetoka kuitazama hapo sio ya mtu mwingine, ni ya kwake D-Voice ambaye alikuwa anakiwakilisha pia kwa siku ya jana. Ilikuwa ni ya moto sana pale Ruangwa, lakini alikuwepo pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na aliweza kuzungumza mengi zaidi. Kubwa zaidi sio kwa hilo, lakini sio hicho bana, kubwa zaidi ni baada ya Zuchu na Diamond bana kuonekana pia wako pamoja wanakula bata na nini, lakini wakawa wanatembea kama unavyoona hapo bana. Zuchu ameweza kuzungumza pia kitu cha tofauti kidogo cha kuvaliana nguo kati yake yeye na Diamond. Unaona hiyo t-shirt ambayo Diamond ameivaa nyeupe bana, Zuchu amesema kwamba ni t-shirt yake na Diamond bana amemchukulia t-shirt yake. Kwa hiyo asema kwamba kama anavimba hivi lakini ni t-shirt yake. Yote ni moja na mbili tu za kuhakikisha kwamba kuonyesha upendo wa dhati na nini, na hii imeashiria, na watu wengi sana wameizungumzia hili bana, hii imeashiria kwamba Diamond na Zuchu wanaishi nyumba moja, japo hatujashuhudia harusi na ndoa na nini, hatujashuhudia vitu kama hivyo, lakini hao ni wapenzi pia ambao wanaishi sehemu moja kama mke na mume. Sasa bana, maswali mengi sana yameweza kuibuka juu ya Diamond na Zuchu kuvaliana nguo kama hii t-shirt ambayo Diamond ameambiwa kwamba ameivaa bana. Watu wengi sana wameweza kuizungumzia kwa upande ambao ni negative lakini ni positive. Sasa mimi nikasema nikusogezee hii hapa kama ulikuwa ufahamu. Hivi ni vizuri pia kuvaliana nguo na mpenzi wako, yani mpenzi wako anaweza akakuta nguo yako hapa akaona yes inamvaa, inamfaa, akaamua kuivaa na nini, akaamua kuondoka nayo. Unaona hiyo, unaiona hiyo ni sawa na ikoje kwa upande wako unahisi, au unafikiri kwamba hii inaongeza pia mahusiano kuzidi kushamiri, au tuachane pia na issue kama hizi? Maana tumezoea pia kama sisi watu wengi kila mtu anavaa nguo yake ameondoka. Ukija kama nguo yako umeweka kambani hapo, umeweka kwenye begi au umeweka kwenye kabati, unakuja kuikuta tu iko vile vile. Lakini hii bana tumeona kwa Zuchu na Diamond ambao bana wanavaliana nguo, na imekuwa pia ni moja kati ya story nyingi sana ambazo zinazungumzwa, na hii kwa yote inatokea pia kwenye Wasafi Festival ambao sasa hivi wanajiandaa kuingia kwenye Wasafi Festival. Kwa hiyo Diamond bana anavaliana na Zuchu nguo. Sasa hii ikakuja kwamba kweli Zuchu ana mwili wa kuivaa hiyo t-shirt ambayo Diamond alikuwa ameivaa hapo na ambao unaiona hapo, unaiona iko sawa, Zuchu ana huo mwili au kaamua tu kusema? Unaweza pia kutuandikia hapo chini kwenye comment na sisi tukausoma comment yako vizuri zaidi. Lakini pia unaweza kunifollow pia kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, natumia BM Mbasha. Lakini kubwa zaidi hakikisha kwamba umesha subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Mpaka sisi tumewapita t-shirt yangu hii msanii ya Shaua.
Sheti yako tena hii.
T-shirt yangu itazima.
Ili ashinde anataka kumbomoa mtu.
Hapa nikigombana naye t-shirt yangu. Anabaki na singlet. Sasa mwanzeni na singlet atakuwa mja.